Yeah. Ni dhambi, ni dhambi, dhambi. Dhambi imekufufulusania, jikufundile. Maana unasema nani aokokawe mjinga pori nkafu bububo. Ona dunia ilivyokugeuka sasa. Watene kimoge. Cheza na mchungaji wako, cheza na dini yako. Ukichezea dhambi umechezea moto. Ona ulivyonyonyoka nywele sasa. Ona unavyobubia mavidonge kila siku. Ulisema nitaokoka kwanza, na sasa dhambi imekuseti. Ulisema ngoja nipange mipango, na sasa dhambi imekupanga. Umebaki kulaumu. Uliotusema ni wajinga, eti hawana upendo, hawanijali, hawaoni mateso nilionayo. Kila mtu anavuna alichopanda, na wewe hayo ndiyo mavuno yako. Usilaumu wengine, umejisababishia mwenyewe. Ujanja wako ndiyo mateso yako, usela wako ndiyo kilio chako. Sasa umegeuza eti najaribiwa, hata ujui Mungu ajaribu wahuni. Tulikupenda sana, lakini dhambi imekupenda zaidi. Tulikupenda, magonjwa yamekupenda zaidi. Tulikupenda, mateso yamekupenda zaidi. Tulikupenda, kaburi linakupenda zaidi wewe. Dhambi, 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 dhambi. Ni kweli umenenepa, lakini unapumua kwa shida. Ni kweli umependeza, lakini vidonda vya tumbo na mapulesha. Wendo mweka hazina. Ni kweli cheo kimepanda, lakini usiku kucha unakabwa na tubibi. Ni kweli duka limejaa, lakini unatamani kujinyonga. Dhambi haitakuacha salama, dhambi itakumia tu. Dhambi iliyokupandisha itakushusha, dhambi iliyokupamba itakuchafua tu. Dhambi, dhambi, dhambi. Mwangalie yule mulisema mrembo, ona sasa. Dhambi, dhambi, dhambi. Ona mdomo unavyonuka,
Kwa sababu ya dhambi,
ona mabaka mabaka usoni, ona unavyozidi kuchuja, ona unavyohema kwa tabu.
kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi.
Najua kilichosababisha watu wengi kuishi maisha ya dhambi. Upande mwingine ni hao vijana wahuni ambao wengi wao hujiita kuwa manabii, mitume na wachungaji. Vijana wa kwa sababu ya njaa zao wamejua wenye dhambi wanataka kufarijiwa. Ndio maana ukienda kwenye makanisa yao Cha kwanza unakutana na lundo la watu. Sasa kaa hapo, sikiliza kinachohubiriwa, utasikia
Kesho yako ni ya kucheka, kesho yako ni ya raha, kesho yako cheo kinakuja, kesho yako biashara inaongezeka.
na mazezeta wenzao nasikia
Napokea, napokea, napokea.
na hapo hapo akishaona amevurugwa vurugwa kichwani kwa sababu ya wenda wazimu huo,
Anatega kikapu, yeye anachukua vya macho kwa macho, anawacha amepokea hewa.
hatimaye wanakwenda na vimini vyao, hatimaye wanakwenda visuruali vyao. Wenye simu zao kumejaa meseji za uzinzi. Mwanangu umetapeliwa, brother, na usomi wako umeibiwa. Hakuna taarifa njema kwa mwenye dhambi, hakuna kesho nzuri kwa mwenye dhambi. Hata mtu maluke juu bado wewe kesho utalia, hata mapepo yatoke bado wewe kesho utalia, hata wengine washuhudie wewe kesho utalia.
Mapepo yenyewe mengi bili.
Shuhuda wenyewe mwingi wa kupanga, ukipata bado vina upupu, kwa sababu Mungu halisi hawezi kumpa raha mwenye dhambi.
Hata
Kwa mwenye dhambi kesho atalia, hata atabiriwe mema kesho atalia, hata ombewe na nabii mkuu atalia, avunjiwe lana kesho atalia, anyweshwe maji kesho atalia, apakwe mafuta kesho atalia. Kwa mwenye dhambi kesho ni kilio. Alafu mnaanza kujidai mmeshtuka, mwenye ritoro mwe na nabii mwenyewe ameenda kwa Mungu. Au mwingine, why me Lord, why me? Kwa nini ananikuta mimi tu? Nashanga iliyoleta kilio nyumbani mwako. Usilaumu mtu, ni dhambi iliyokuharibia siku, wala sio mtu huyo. Ni dhambi iliyokuacha mnyonge, wala sio vyuma vimekaza, ni moyo wako umekaza. Kama iko kwako, basi iko kwa yule yule aliyekufa. Usitafute mchawi, usiue wazee, na wewe utazeeka, na ukiua kwa upanga utakufa kwa huo. Sio Mungu aliyeleta huzuni hiyo, ni dhambi. Mnadanganywa kwamba Mungu amempenda zaidi, na kumbe ni dhambi imempenda zaidi. Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Dhambi imekufufulusania, jikufundile. Maana unasema nani aokokawe mjinga? Pori nkafu bububo.